Wakazi wa mtaa Ufipa wamelalamikia hali ya barabara katika eneo hilo kuwa imekuwa ikiwasababishia changamoto katika kuendelea na shughuli zao kutokana na barabara hiyo kuwa na mashimo yanayojaa maji wakati wa mvua. Wamesema kuwa kwa miaka takriban mitatu barabara hiyo imekuwa katika hali hiyo ambapo maji yamekuwa yakiingia katika makazi yao, jambo ambalo ni hatari kwa afya zao.
Mvua zikinyesha tunapata tabu kweli, hasa kwa sisi ambao vijana tunaenda makazini, wengine madereva bodaboda. Kwa mvua kama hivi ikijaa ikinyesha, yani tunapata tabu kwenye masuala ya kupita hivi, si unajua. Wengine na lazima wakae majumbani wasiende makazini kutokana na nini na barabara.
Inapotokea kama ni usiku umeme umekatika, kupita humu unaoga tope tu basi. Ndio kero yetu, nataka na barabara hii itengenezwe, imesimama kwa miaka mingi. Toka alipokuwa mbunge Bryson, unamkumbuka Bryson? Mzungu mmoja Mjerumani kwa mboga Kinondoni, ndio ilikuwa inatengenezwa barabara hii, lakini toka amekufa yule haijatengenezwa.
Afya zetu zinakuwa za kimashaka, kwa sababu haya maji unayoyaona yote, mbali ya mvua, ni maji ya choo, ni maji ya takataka. Kwa hiyo badala ya kwenda yamekaa hapa, watoto wanachezea, wakubwa tunayakanyaga.
Tuendelee na Kurasa. Wateja wa bidhaa mbalimbali za vipodozi wameaswa kuwa waangalifu katika ununuzi wa bidhaa hizo kwa kufuatilia bidhaa zinazofaa kuepukana na madhara wanayopata kutokana na uelewa mdogo kuhusu vipodozi hivyo. Wakizungumza na Kurasa, wafanyabiashara wa vipodozi katika eneo la Mwenge jijini Dar es Salaam wamesema wamekuwa wakizingatia ubora wa bidhaa hizo na kusaidia katika utoaji wa elimu kwa wateja kuhakikisha hazitoleta madhara kwa watumiaji.
Tunazingatia kanuni zote za biashara na bidhaa zote tunazoziuza hapa hivi, sio zile ambazo zinachubua watu au lese zinaharibu ngozi za watu. Ni bidhaa nzuri na ni bidhaa ambazo zinaruhusiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa upande wetu sisi, kwanza tunanunua item ambazo zinazokuwa ni sahihi, zilizopitishwa na TBS, ambazo hizo ni product ambazo hazina viambata sumu kama vile unavyoona zile hydroquinone, mercury na vingine ambavyo vinakuwa vinaathiri ngozi ya mtumiaji. Kwa hiyo tukishaangalia hizo item katika product zilizokuja, pili tunaangalia ni product imetokea nchi gani, kwa sababu nchi zinatengeneza product tofauti tofauti. Kwa hiyo tukishajua kwamba product imetoka katika nchi husika, tunajua kwamba hii itakuwa ni product ambayo ni nzuri au sio nzuri. Vingine tunaangalia muda wa item. Je, item imekaa kwa muda gani? Je, expire date ina muda gani? Kwa hiyo tunaangalia vigezo kama hivyo, kwa sababu ni moja ya vitu ambavyo vinaweza kuathiri mtumiaji.
Changamoto zipo nyingi sana. Mfano, unaenda kuchukua bidhaa kule, unaambiwa imethibitishwa, lakini ukija ukiweka huku dukani, ukimpa mteja akienda kutumia inakuja inamuasili. Kwa hiyo yule mteja anakuja anarudi anakulalamikia wewe. Ukipata changamoto kama hiyo, kwanza nachukua nimweke mteja sawa. Nimweke mteja sawa, nimueleweshe jinsi ilivyo, alafu baadaye hapo nachukua zile bidhaa nazirudisha sehemu husika ambako nimechukua.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wanaoishi katika visiwa 39 vilivyoko katika ziwa Victoria upande wa wilaya Muleba mkoani Kagera wameanza kupata huduma ya afya kwa kutumia meli ya tiba MV Jubilee Hope baada ya halmashauri ya wilaya hiyo kuzindua awamu ya pili ya utoaji wa huduma hizo. Kufanyika kwa uzinduzi wa awamu ya pili ya huduma hizo kumetokana na halmashauri ya wilaya Muleba kuingia makubaliano ya miaka mingine mitano na wamiliki wa meli hiyo ambao ni kanisa la Africa Inland Church Dayosisi ya Geita baada ya awamu ya kwanza ya huduma hizo iliyoanza mwaka 2015 na kukamilika mwaka jana.
Kama tatizo la jino meno mpaka uende Chato au Kaigara au hospitali kubwa, lakini huduma ya meli wanatoa bure bila malipo yoyote, bila gharama. Kwa hiyo ni kwa wagonjwa tutakuwa tumepata faida, tumepata nafuu sana ya kimatibabu.
Natoka magarini naingia hapa natibiwa, natoka salama, najisikia vizuri kwa kweli.
Miongoni mwa magonjwa tofauti tofauti ambayo tunakutana nayo kisiwani, tuna malaria, tuna magonjwa ya mfumo wa hewa kama nimonia, na pia tuna magonjwa ya kuharisha au magonjwa ambayo yanasambazwa kwa njia ya uchafu au maji.
Mmeamua kujiunga kwenye hii timu ya utoaji wa huduma kupitia msafara wa hii meli, na mkitambua kabisa hii meli almost miaka 5 itaendelea kutoa huduma kwenye visiwa vya wilaya yetu ya Muleba.
Sisi kama kamati ya usalama, ninyi watumishi wote mtakuwa mko salama muda wote.